Sasa nakuuliza swali ziada lakini hao manabii ambao wakati mwingine wanatabiri vitu ambavyo havina uhai wa kumfanya huyu mtu pengine apate badiliko la ndani.
Ndio, ndio, karibu. Mm. Ndio.
Pengine watu wanatoa unabii kwa habari ya mtu amevaa nini, alitembea wapi.
Mm. Ndio.
Na sasa watu wengi, Wakristo wengi wakiona ishara hizo, wakiambiwa leo uliamka, ulishusha mguu wa kushoto na mguu ulikuwa unauma.
Ndio. Eh. Mm.
Sasa ni kweli, anaona ni nabii wa kweli. Je, vitu hivi vinaweza kumsaidia ni dalili kwamba huu ni nabii wa kweli kwa kubashiri hayo kwamba pengine umevaa nguo ya aina fulani, pengine hata wakati mwingine maudhui yanakuwa mabaya, hata kuzungumza vitu vya ndani vya watu.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa watu wamekuwa wakivutwa na mambo hayo na pengine wakiamini kama pengine ni njia za Kristo hizo.
Ndio. Mm.
Je, kweli mtumishi wa Mungu unasemaje baadhi ya mifano kama hii? Watu watambue kwamba huu ni unabii unaotoka kwa Mungu kweli au ni vitu ambavyo havina uhai ndani ya kanisa la Kristo?
Mm. Mm. Yeah, swali zuri sana. Nimependa sana lugha terminology umeitumia, neno wanabashiri.
Ndio.
Ukiangalia kuna kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 hadi 18, utakutana na yule binti ambaye yule kijakazi alikuwa anamilikiwa na mabosi fulani.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Watumishi wa Mungu walipoingia katika ule mji waliwatabiria kwamba nyinyi ni watumishi wa Mungu wa kweli, mmekuja kwa ajili ya mission 1 2 3 na 5.
Ndio. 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 Ndio.
Ukiangalia alizungumza kitu cha kweli, lakini chanzo cha taarifa kwamba hao ni watumishi wa Mungu wamekuja kuhubiri injili ya Yesu Kristo kilikuwa imetokana na giza.
Kabisa. Ndio. Okay.
Ishu sio kutabiri, ishu chanzo kinachofunua.
Okay. Sasa hapo inabidi uende taratibu.
Ndio, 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 ndio.
Ulifundishe kanisa lielewe vizuri sana. Kwa habari ya chanzo cha unabii huo unakotoka.
Mm. Ndio.
Na pengine hapo ndio nitakuuliza swali la mwisho, mtu awezaje pengine. Hebu twende kwanza tupate ufahamu vizuri.
Yeah.
Ndio.
Chanzo cha huyu binti alikuwa na roho ya utambuzi
Ndio. Inayotoka kwa shetani, kwa gizani.
kwa shetani, kwa giza. Kwa hiyo hata leo mtu anaweza akasema madhabahuni akawa yuko initiated na giza, akawa ni mganga amevaa suti na Biblia.
Okay. Okay. Okay.
Kumbuka amesema kwenye Kumbukumbu la Torati, hata akitokea mtu anatabiri kwa jina la Mungu,
Ndio.
lakini usitokee kwenye chanzo cha Mungu mwenyewe, huo unabii ni ubatili.
Okay. Ndio, okay. Kwa hiyo unataka kuniambia daktari kwamba kuna watu wamesimama leo na pengine ni wakubwa na pengine wapo na makusanyiko makubwa, wanatoa unabii ambao pengine ni vitu vya kweli kabisa, lakini kumbe sio wanaotokana na Kristo.
Ndio. Mm. Ni kweli. Mm. Sio chanzo cha roho wa Mungu.
Chanzo ndio maana yake ni watu wa gizani.
Yeah.
Kwa tafsiri hiyo nataka kumwambia mpenzi mtazamaji kwamba si unabii wote unatoka kwa Mungu, mwingine ni wa kweli ila unatoka kwa shetani.
Mm. Mm. Ni kweli. Kwa shetani.